Karibu tena mtazamaji, tukiendelea na Sema na Citizen, ambapo sasa nitakupeleka moja kwa moja hadi kaunti namba 43 kwake Mashirima Kapombe aweze kuzungumza mengi kuhusu mwenge wa kaunti, ikiwa leo ni siku ya Jumanne, kuhusiana haswa na kongamano la ugatuzi linaloendelea huko Homa Bay.
Naam, bila shaka shukran Swale kutoka studio hapo Nairobi. Tunakuletea matangazo haya mubashara kutoka kaunti ya Homa Bay ambayo ni mwenyeji wa kongamano la ugatuzi mwaka huu 2025, na kuna shughuli nyingi tu zinazoendelea katika eneo hili. Na bila shaka mahali ambapo tupo ni ukumbi ambapo ufunguzi rasmi utafanyika hapo kesho ukiongozwa na Rais Daktari William Ruto pamoja na gavana wa kaunti hii Bi Gladys Wanga na maafisa wengine wakuu wa serikali na kaunti mbalimbali. Na kama nilivyosema awali, shughuli ambazo zinaendelea hapa ni nyingi. Ukumbi huu unaonekana kuwa pweke, lakini kule nje kuna vibanda mbalimbali vya maonyesho vya kaunti mbalimbali. Kila kaunti inaweza kuhakikisha kwamba wale wageni ambao watafika hapa, wajumbe ambao watafika kwenye kongamano hili, wataweza kujua ni nini ambacho kinaendelea katika kaunti ya Nyeri, ni nini kinaendelea katika kaunti ya Machakos, kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kilifi, kaunti ya Vihiga, kaunti ya Kwale. Na ni mambo ambayo yanaendelea huko nje. Crispin Otieno na Laura Otieno wanafuatilia mambo hayo, matukio hayo, na watatupatia taarifa kamili tunapoendelea na mdahalo wetu hapa wa Mwenge wa Kaunti. Pia Latano ambaye ni mwanahabari wetu hapa katika kaunti ya Homa Bay, James Latano, atakuwa katika eneo lingine la kaunti hii ya Homa Bay ambapo kuna shughuli inayoendelea katika eneo la bandari hapa, na ataweza kutueleza mengi zaidi kuhusiana na yale mambo ambayo yamebadilika haswa katika eneo hilo tangu ugatuzi uanze kutekelezwa. Na bila shaka hapa studioni ama katika studio yetu hii ya kaunti ya Homa Bay tutakuwa tunaangazia miaka 13 ya ugatuzi tangu mwaka wa 2013 baada ya uchaguzi wa Machi tarehe 4. Kuna mengi ambayo yamefanyika na ugatuzi ulitekelezwa ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma karibu nao, iwe ni huduma za barabara, iwe ni huduma za afya, iwe ni huduma za maji na kilimo. Hayo yote ni masuala ambayo tutaweza kuzungumza katika mdahalo huu wa Mwenge wa Kaunti hii leo, na tuna makundi mbalimbali ambayo yataweza kuhusika katika mdahalo wetu wa leo. Tuna makundi ya vijana kutoka kaunti mbalimbali. Pia tuko naye kaimu afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Magonjwa ya Mlipuko ama National Syndemic Disease Council, Bwana Douglas Bosire yuko hapa nasi, na baadaye pia tutakuwa na aliyekuwa mwenyekiti wa maspika ya bunge la kaunti Johnson Osoi, na wote wataweza kutueleza matunda ya ugatuzi ni yapi. Na moja kwa moja nataka tuanze na Bwana Douglas Bosire. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo.
Shukran, shukran Mheshimiwa.
Labda unaweza kuanza kwa kutueleza, unajua mara nyingi watu wakiwa wanazungumzia masuala ya ugatuzi wataanza na kwamba kuna masuala kama ufisadi ambaye aligatuliwa, watasema kuna masuala mengine ambayo hayafanyiki visivyo, lakini kuna matunda ya ugatuzi ambayo wengi watakiri kwamba bila ugatuzi kuna wengi ambao hawangepata huduma za serikali. Katika huduma za afya, labda unaweza kutueleza katika baraza unalosimamia ni mipango gani ambayo mmeweza kushirikiana na kaunti na mkaweza kuona matunda ambayo yamewafaidi wananchi?
Alright. Asante sana Mheshimiwa, na ningependa kuchukua nafasi hii kuwasalimia Wakenya mahali popote wako kwa kaunti zetu 47 na pia kukushukuru station ya Citizen kwa kutukaribisha hapa ili tuweze kuongea na wananchi na kuwapasha habari vile tunaona maendeleo ya ugatuzi yako. Mimi Mheshimiwa, kama kaimu afisa mkuu wa National Syndemic Disease Control Council, hii ni shirika ambalo linaongoza vita dhidi ya maradhi ya ukimwi, maambukizi mapya ya virusi vya HIV na magonjwa mengine ambayo yanaambatana na hayo. Na kwa bahati ya Mwenyezi Mungu mimi nilikuwa pia afisa kwa county government. Mimi nilikuwa waziri wa afya wa kaunti ya Nyamira Na hapo awali nilikuwa chief officer wa afya wa kaunti ya Nyamira. So nimeweza kuona vile tumeweza kusonga tangu mwaka wa 2013 kufikia mahali kwenye tumefikia. Kwa kusema ukweli, ugatuzi umefanya mambo mengi sana. Ukiangalia zile pila za health zote, ukiangalia ufadhili wa afya, ukiangalia mambo ya vifaa na madawa, ukiangalia mambo ya huduma za afya, ukiangalia mambo ya information, ile mambo ya data, ukiangalia mambo ya wafanyikazi, kaunti zimeweza kuongeza maradufu kwa hizi pila zote. Kwenye eneo langu, maana mimi nasimamia magonjwa hasa ugonjwa wa ukimwi na maradhi ya HIV, naweza sema tumepiga hatua ambazo hatungeweza kupiga kama national government peke yetu, kama kaunti hazingekuwa. Ukiangalia mwaka 2013 Mwashirima, tulikuwa na asilimia ya watu wenye wanaishi na virusi vya HIV asilimia 6.4, 6.4%. Mwaka jana ni asilimia 3.03, 3.03%. Ukiangalia maambukizi mapya ya virusi vya HIV mwaka 2013 tulikuwa na maambukizi mapya 71,000 kwa mwaka. Lakini mwaka jana tulikuwa na maambukizi mapya 19,991. Ukiangalia vifo mwaka 2013 tuliwapoteza wapendo wetu wa Kenya, mandugu zetu na madada zetu 58,000, 58,000. Lakini ukiangalia mwaka jana tuliwapoteza Wakenya 20,400. Ukiangalia maambukizi ya kutoka kwa mama kwenda kwa watoto, mwaka 2013 kwa kila wamama 100 ambao walikuwa wanaishi na virusi vya HIV, wamama 21 walikuwa wanaambukiza watoto wao na virusi. Lakini mwaka jana ni wamama asilimia 9 peke yake ambao waliambukiza watoto wao na virusi. Kwa nini haya yametendeka? Haya yametendeka kwa minajili ya ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti. Kaunti pia zimeweza kufadhili sekta ya afya kwa asilimia kubwa sana ukilinganisha na sekta zingine zenye zinapatikana huko kwa kaunti. Vile tunaongea saa hizi karibu kaunti zote zinawekeza asilimia 30 ya pesa yao kwa afya, 30% of the investment inaenda kwa afya. Na Mwashirima, kuna sekta mbalimbali huko kaunti. Kuna sekta ya kilimo, kuna sekta ya mabarabara, kuna sekta ya energy, lakini magavana wamepea kipaumbele sekta ya afya ambao wanaweka karibu asilimia 30. Na zingine kaunti zingine hata asilimia 40, asilimia 45. Na matokeo ni yapi? Wameongeza wahudumu wa afya. Wameongeza mazahanati na mahospitali zenye zinapatikana. Kwa hivyo hata ile muda na distance yenye mwananchi alikuwa anasafiri kwenda kupata huduma imepungua.
Naam.
Na yes.
Aha. Asante sana Bwana Bosire kwa kuweza kutupatia taswira hiyo ya jinsi kumekuwa na mabadiliko. Lakini wacha nizungumze na Sharon kutoka kaunti ya Mombasa. Sharon, asante sana kwa kuungana nasi. Kama kijana, najua wakati ambapo ugatuzi ulianza ulikuwa mtoto, lakini sasa hivi ni mtu mzima. Unaweza kutueleza ni miradi gani ambayo unaweza kusema kwamba ni zao la moja kwa moja kutokana na ugatuzi kutoka kaunti ya Mombasa?
Okay, asante sana Mashirima na asante Citizen TV kwa kunikaribisha mahali hapa. Mimi nashukuru sana kwa fursa hii kwa sababu kabla ya ugatuzi mambo mengi sana yalikuwa tulikuwa hatuyaelewi, na pia ugatuzi ukija tulikuwa tunaona ni kitu itakuwa imekuwa implemented but hatujui kama itatusaidia hapo mbele. But kufikia sasa tumeona mabadiliko. Ukiangalia sekta ya afya imeboreshwa. Kulikuwa na struggle sana kati ya wamama wajawazito kufika shule, kufika hospitali, kulikuwa na gap ya kupata afya bora. Alafu pia ukiangalia sekta ya barabara pia wamefanya nini? Wameboresha. Haswa sisi Mombasa County wameboresha barabara. Ukiangalia cabros zimetufikia, kulikuwa na poor drainage, saizi zinaendelea vizuri. So naweza sema ugatuzi umekuja na umetusaidia sisi kama wana Mombasa.
Na bila shaka kuna changamoto ambazo bado zipo.
Yeah.
Labda unaweza kutueleza kama katika kaunti ya Mombasa kumekuwa na Tatizo la takataka, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo tunayaona kwamba sura yake inageuka. Labda unaweza kutueleza hayo maeneo yalikuwa vipi sahihi, kama kuna tofauti ya taswira na yale maeneo ambayo bado yana changamoto, suluhisho liko wapi?
Okay, asante sana Mashirima. Upande wa takataka tulikuwa na tatizo kubwa sana. Example kubwa ilikuwa Kibarani. Kibarani iko katika Chani Ward. Ilikuwa na tatizo kubwa sana maana ulikuwa ukipita, ulikuwa unaona Mombasa ni chafu. Ulikuwa ukifika pale waulizwa, hii ndio Mombasa yenu? Mombasa ni chafu. But saizi ukipita Kibarani watu wameigeuza imekuwa kama park. Wanakuja kuburudika, watoto wanapelekwa pale kucheza kwa sababu ya ugatuzi. Tumepata county government wamekuja wakaleta magari ya kusafisha. Kuna CBOs wamekuwa partnered na governors na government pia wamewawekeza kwamba watazunguka katika kila mtaa, katika kila nyumba. We unaangalia umetoka wodi gani, alafu unaenda wapi. Kama mimi tuseme natoka Magongo, najua niko na nyumba ngapi ambazo nitazishughulikia. Nitashughulikia hizi taka. Mwananchi wa kawaida anatoa ada kidogo, lakini takataka zake hazitawekezwa kila mahali. Ukipita huwezi tatizika kwamba hapa kulikuwa hivi na saizi mbona kuko hivi. Kitambo ilikuwa mimi nitachukua taka zangu niziweke hapo nje, sitajali. But saizi mtu anajali kwa sababu anajua afya yangu ni bora kuliko kuangalia hii shilingi 10 ambayo najitolea kuitoa ili takataka zangu ziende mahali ambapo panafaa. So huo upande tunashukuru.
Naam, bila shaka Bwana Bosire, zungumzia maswala ya mikakati ambayo mnaweka kama NSDCC haswa kwa vijana kuhakikisha kwamba haya maambukizi mapya yanapungua, na jinsi ambavyo mtapambana na ili suala la ukosefu wa hela haswa baada ya Marekani kusitisha baadhi ya fidia ambayo wanatoa kwa mataifa kama taifa la Kenya.
Yeah.
Naam. Asante sana Mheshimiwa. Nitagusia kidogo hilo jambo yenye umesema, jambo la maambukizi kwa vijana. Kwa kusema ukweli, tukiangalia maambukizi mapya ya virusi, tunaangalia idadi kubwa ama proportion kubwa, asilimia kubwa ya maambukizi mapya yanapatikana kwa vijana na watu wachanga. Ukiangalia mwaka jana tulikuwa na karibu asilimia 44 ya maambukizi mapya yote ya virusi vya HIV yalipatikana kwa vijana kati ya miaka 15 na 24. Ukifungua kidogo ufikize miaka 34 utapata ni asilimia 75 ya maambukizi mapya ambao tulikuwa nayo yalikuwa kati ya watu wadogo wa umri wa miaka 15 na miaka 34. Kwa hivyo tukiangalia tunaona na unajua hii virusi, ukipata virusi vya HIV Mheshimiwa, utakaa na hizo virusi na hizo virusi maisha yako yote. Hakuna dawa duniani saizi ambayo inamaliza inatoa virusi kwa mwili. Ndio maana ugonjwa wa ukimwi ni tofauti na yale magonjwa mengine.
Naam.
Ugonjwa wa ukimwi ni tofauti na ugonjwa wa malaria.
Naam.
Ugonjwa wa ukimwi ni tofauti na yale magonjwa ambao unaweza yamaliza. Infectious diseases yenye tunaambukizana lakini unaweza zimaliza. Kwa hivyo mtoto wa miaka 15 tuseme miaka 16 akiwa na virusi itabidi akunywe madawa kwa maisha yake yote. Na shida ni wakati wa miaka 1990 ndio tulikuwa na visa mingi sana za virusi vya HIV na maambukizi yalikuwa mengi sababu hatukuwa na dawa. Sasa unaona hao vijana wadogo kina Sharon hapa wenye wamezaliwa labda baada ya hiyo miaka hawajaiona mtu mwenye anaugua ugonjwa wa ukimwi. Sababu gani? Sababu sasa hizi tuko na madawa. Mtu mwenye anaishi virusi na virusi vya HIV anaonekana kama mimi, anaonekana kama Sharon, anaonekana kama wewe. Hakuna tofauti. Lakini pale unakumbuka miaka ya 1990 tulikuwa na hata na mapicha na mabango tulikuwa nabeba ya ule mtu mwenye ako na ugonjwa wa virusi ndio tuweze kusikia, kuhamasisha.
Kuhamasisha.
Of course ilikuwa na changamoto zake because tulikuwa na tutaweka watu uoga.
Naam, lakini pia zungumzia haswa juhudi za kaunti mbalimbali.
Yes, yes.
Maana kama kaunti ya Homa Bay ni mojawapo ya kaunti ambazo zilikuwa zinasajili maambukizi ya juu, lakini sasa hivi tunaona hiyo imepungua.
Yes. Ndio. Ndio.
Ni vipi ambavyo serikali za kaunti kama kaunti ya Homa Bay imeweza kuhakikisha kwamba wananchi wamehamasishwa kuhusiana na magonjwa kama ukimwi?
Yes.
Asante sana Mwashirima. Actually tuko na furaha sana na kaunti ya Homa Bay. Hiyo miaka yenye nimesema, mmoja kati ya watu watatu wenye ungepatana na yeye hapo nje alikuwa anaishi na virusi because prevalence ilikuwa kama 30%.
Naam.
Saizi wameweza kupunguza hiyo mpaka karibu asilimia 15. So wamepunguza by around almost 50%. What has happened? Homa Bay wameshirikiana na county na serikali kuu kuweka mipango ya kuhamasisha wananchi. Unajua hii ugonjwa uko na unyanyapaa. Na watu wengi wanaogopa hata kwenda kupimwa. Lakini sasa pale ukienda hata kwa kibanda yetu ya NSDCC kenye iko pale nje, utapata wananchi wanakuja wanachukua mpira ya condom bila uoga. Iko masehemu hapa Kenya huwezi enda ukapata kama mtu hata hakuna duka inauza mpira ya condom. Jambo lingine ni uongozi. Uongozi wa kaunti hii umeweka kipaumbele ili mambo ya kupigana na maambukizi mapya ya virusi vya HIV. Vile tunaongea saizi, dadangu Mwashirima, tuko na wamama 2,000 ambao tuko na wao pale Governors Park, hata governor wa hapa Her Excellency Gladys Wanga yuko huko na magavana wengine kwa hizi kaunti nne za Luo area, hizi za eneo la Ziwa. Kwa sababu hizi ndio counties zenye zinabeba idadi kubwa ya wale wanaishi na virusi.
Naam.
Asilimia 30 ya watu wote, ya watu wenye wanaishi na virusi humu nchini Kenya wanapatikana kwa hizi kaunti nne. Kwa hivyo ukiona ile hatua yenye kaunti imeweka, imepea kipaumbele mambo ya uhamasishaji, mambo ya kuzuia, na pia wale wenye wako na virusi wameform support groups. Ili kama we ni mama mjamzito uko na virusi, unapatiwa mama mwenzako mwenye pia alikuwa na virusi lakini hakupitisha hizo virusi kwa mtoto wake, anakumenta, we call them mentor mothers. Kwa hivyo kuongea mambo ya ngono hapa, kuongea mambo ya uzuiaji wa
Kusambaa kwa virusi.
uzambaa kwa ugonjwa, hiyo ni jambo la kawaida. Kwa hivyo unyanyapaa umerudi chini na imefanya conversation it's easy and kwa hiyo tunaona matokeo.
Na kabla uondoke, maana najua kuna shughuli ambazo mko nazo kama NSDCC pamoja na magavana, labda unaweza kutueleza kwa kifupi tu ni mikakati gani ambayo unaona itawezesha kaunti kuwa na ufanisi zaidi, sio tu kwa masuala ya magonjwa kama ukimwi, lakini kwa afya kwa jumla?
Ndio. Asante, asante, asante Mwashirima. Ile jambo tunaongea saizi ni kuleta sekta zote pamoja. Kwa sababu tuseme kwa mambo ya afya, huwezi endelesha afya bila kuleta sekta ya kilimo. Hauwezi endelesha afya bila kuleta sekta ya barabara. Ndio watu wa barabara waangalie barabara zimefika kwa zahanati. Kwa hivyo it's multisectoral planning. Na county ziko na ile plan inaitwa County Integrated Development Plan. Hii ni mipango
Mipango ya sera ya kaunti.
mipango ya sera ya county yenye inakuwa mipango ya miaka 5. Kwa hivyo kila wakati wakitengeneza hii County Integrated Development Plan, counties wanafaa ku make sure sekta zote zimekuja to the table, na sekta moja inaongea vile itasaidia sekta zingine, si kujiangalia peke yetu.
Naam.
Kwa hivyo hii multisectoral collaboration ndio tumeendelea ku encourage, sababu kama sisi tunaona kutoka kwa mambo ya maambukizi ya virusi, mambo ya maambukizi ya virusi haifanyiki kwa hospitali.
Naam.
Mambo ya maambukizi ya virusi inafanyika huko Ndiwa, mahali kuna watu wanakata miwa, wametoka sehemu mbalimbali za Kenya, wanapachika watoto wa huko mimba, wanawacha na virusi na mimba, wanapotea kwenda kwao. Mambo ya virusi virusi maambukizi ya mapya yanatendeka hapa kwa ziwa. Wale wanauza samaki wanapatiana condition kwa ule mama mwenye anakuja kununua, lazima walale na yeye kwanza kabla wamuzie samaki. Kwa hivyo it's a social problem. Na ndio maana lazima tuongee na washikadau wote, kama ni wavuvi, kama ni vijana wetu wa bodaboda, kama ni wakulima, kama ni wazee. Unajua kitambo sisi tulikuwa nakaa na mababu zetu na maanko zetu jioni kama wavulana, na wasichana wanakaa na mama zao na aunties.
Ndio wanaongea mambo ya afya yao.
Naam.
Lakini siku hizi Mashirima, niko hapa na wewe uko hapa, watoto wetu wako Nairobi, hawana mzazi huko wa kuongelesha, hawana anko yao. Sasa unapata ile mawaida wanapata ni kutoka kwa TV, runinga ama simu ya rununu, na wanapata mawaida mbaya.
Naam.
Yes.
Sharon, labda unaweza kuzungumzia hilo, ni vipi ambavyo vijana wanahusishwa katika masuala ya kuzungumza haswa masuala ambayo yanahusu jamii, lakini nitakupatia fursa hiyo muda mfupi kutoka sasa ili tuweze kuelekea mahali ambapo James Latano, mahali James Latano yupo katika kaunti hii ya Homa Bay. Awali nikizungumza naye alinieleza kwamba kuna eneo hili la bandari ambalo miaka kabla ya ugatuzi ilikuwa na taswira tofauti, lakini sasa inaonekana kama eneo tofauti kabisa. Latano, tueleze hali iko vipi mahali ulipo na panaitwaje?
Asante Mashirima, niko katika bandari ya Homa Bay, eneo ambayo kwa sasa vile umesema iko na taswira mpya kabisa kulingana na jinsi ilivyo miaka 3 iliyopita. Ni sehemu ambayo zaidi ya wanawake 15,000 walikuwa wakifanya biashara ya uchuuzi wa samaki, na hapa ndio walikuwa wakitengeneza osha samaki, wakiuza samaki katika eneo hili, kwa sababu iko tu kando ya ziwa ambapo walikuwa wanakutana na wavuvi, na ni katika eneo hili ambayo walikuwa wanafanya biashara hiyo. Ni taswira ambayo haikuwa mzuri sana kiafya, kwa sababu walikuwa maji yote ambayo walikuwa wanatumia katika eneo hili yalikuwa yanaingia kwenye bahari. Lakini baada ya ushirikiano ya serikali ya kaunti ya Homa Bay na serikali kuu kuanza miradi hii ambayo kwa sasa imeleta taswira ambayo hata wageni ambao wamekuja kwenye kongamano la ugatuzi wamepata fursa ya kubarizi katika eneo hili. Kuna michezo mbalimbali ambayo pia yatazamwa kutoka katika eneo hili. Ni eneo ambayo kwa sasa inaleta mandhari ambayo inafurahisha na ni mojawapo ya majivuno ambao wanapata wakazi wa Homa Bay, hasa katika wakati huu ambapo watakuwa wakisherekea kongamano la ugatuzi. Nikiwa hapa na mwenye anashughulikia na mambo ya usalama na mambo ya kuendeleza jiji mji wa Homa Bay, atatueleza faida ambao sasa wanapata ikilingana kwamba huko hapo mwanzo sehemu hii ilikuwa sehemu ambayo haikuwa na mandhari ya kufurahisha, na kwa sasa hata wageni kutoka kaunti mbalimbali wamefika hapa na kupata fursa ya kutazama ziwa Victoria na pia kutazama michezo mbalimbali. Karibu sana, utajitambulisha alafu tuambie kwa sasa hali namna gani katika eneo hili.
Asante Bwana James Latano. Kwa majina naitwa Sigara Gumba, Municipal Manager Homa Bay, striving to be a city. Sasa hapa tukiwa hapa, naweza sema kwa niaba ya bodi ya city ya Homa Bay na washikadau hapa, inachukua nafasi hii kuwakaribisha wageni wote na washikadau wote ambao wanakuja kwa kongamano la ugatuzi ambalo linafanyika hapa kwa mji wetu. The change ambayo kimefanyika hapa kwa hii paya bandari hii ya Homa Bay inapendeza sana, kwa sababu hapo awali kuna wamama tu ndio walikuwa hapa wanafanya biashara ya omena na samaki, na pia ilikuwa ni kama docking area ama bandari ya ships, meli ambazo zimetoka maeneo tofauti tofauti, na hii kwa taswira mzuri sana. Sasa gavana wetu baada ya kujenga nyumba kubwa hapo kwa wamama ambao wanafanya biashara hapa, walipelekwa eneo fulani hapo, na kwa wakati huu wamejengewa tena market ingine kubwa ambayo tunaita kama Homa Bay Fish Market. Sasa tukiwa hapa wakati huu, bandari hii imebadilisha mienendo na tena sura ya eneo hili lakefront ya hapa Homa Bay, na wananchi kwa ujumla wanafurahia sana, kwa kuwa ikimalizwa hapa itakuwa ni kama docking area ya meli mingi ambazo zitakuwa zinaleta bidhaa tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti, na hiyo italeta itaimarisha mambo ya uchumi, na tena pia itafanya vijana wengi na wakaji wa Homa Bay wengi wapate kazi kwa eneo hili. Sasa kwa wakati huu mimi kama municipal manager nasema ya kwamba tumefurahia Na pia tunafanya pamoja na washikadau ambao wako hapa, na tunashukuru serikali kuu ya Kenya pia kufanya pamoja na kaunti yetu kuimarisha miundo msingi kwa hii eneo letu la hapa.
Naam, sasa tukirejelea mipango ya kuandaa kongamano la, tunaona pale baadhi ya masuala ambayo yanaendelea pale. Tukitembea tukienda pale, tunaambiwa kwamba pale kuna michezo ambayo kwa kitamaduni ya Wajaluo ilikuwa inaitwa Ajua. Ni mchezo ambao wengi bado hawaielewi na leo ikaletwa hapa ili watu wapate kuielewa. Tuambie kifupi, mchezo huu unachezwa vipi?
Mchezo huu unachezwa na watu wawili, mmoja pande ule na mmoja pande mwingine, na sana sana inachezwa ama vijana, mtu yeyote tu, lakini watu ambao wanaielewa sana ni wazee, ndio manake wako hapa, na kuna ushindano, kuna rounds tofauti tofauti ambazo wanafanya, na after hiyo at least pia kuna pesa ya kushinda, ama saa zingine wanaifanya tu kwa njia ya kujifurahisha. So it's like kama a recreational kind of activity ambayo inafanywa. Sasa huwa wanaifanya hapo kwa eneo la Posta, lakini siku ya leo wamefika hapa.
Na vile tunaona wanaifanya, kuna mmoja alikuwa ananiambia ni michezo ambayo wa jamii ya Wajaluo wanailinganisha na mchezo ya kifahari ya golf. Yes. Ni michezo ambayo inawapatia raha, ni mchezo ambayo inawapatia fursa ya kutangamana. Vipi leo itaimarisha utamaduni wakati huu ambao mnasherekea ugatuzi?
Itaimarisha utamaduni wetu kwa sababu inaleta ile taswira ambayo sisi kama Wajaluo tunajiburudisha na tena tunaeneza culture yetu kama jamii, ndio tuone ya kwamba vizazi vyetu vilivyopita walikuwa wanafanya nini.
Kuweka hii mchezo sio tu kwa leo ama kwa kongamano, vile mtaiweka ikuwe kitu ambayo mtakuwa mkifanya kila mara.
Leo tumewawekea zawadi. Kuna zawadi ya wanashindania zawadi fulani, na ukitoka hapo kuna wale pia ambao watafanya ile ya mchezo ya kushikana ngumi pia hapa, na kuna zawadi ambazo zimewekwa already, so watashindania zawadi fulani, pesa imewekwa, na unaona hata kupitia Department of Sports already kuna ile pesa watashindania leo, na tunataka kuwapa kuimarisha morali yao, wazidi kufanya michezo tofauti tofauti, wakijua ya kwamba by the end of the day at least kuna kitu fulani watakuwa wanapata ya mapato, at least kurudi nao nyumbani kwao.
Asante sana. Mashirima, tukiendelea na maandalizi ambayo yanaendelea katika bandari ya Homa Bay. Hapo walikuwa wanajitayarisha kwa mchezo ya Ajua kwa Kijaluo, na sasa tunaelekea mahali ambao wanafanya maandalizi ya mashindano ya mashua, mojawapo ya sherehe ambayo Wajaluo wameiamini sana, ikiwa wanatumia mashua kuendeleza mambo mbalimbali. Nikiwa hapa na mwenyekiti wa Mialo katika kaunti ya Homa Bay. Maandalizi yako vipi na usalama wa ziwa iko vipi tukielekea mahali pale?
Naam, Bwana Latano, maandalizi iko shambamba, manake kila matayarisho ambayo ingetakikana ili kuendeleza ili pambano la maboti tayari tuliweka asubuhi, na kwa sasa tunangojea timu za Kenya Coast Guard na Kenya Maritime Authorities ambazo wanaangalia sana usalama tukiwa baharini. Punde tu watakapowasili, tutakuwa tunatua nanga na tutakuwa tunaanza ili mapambano la competition ya maboti kuendelea. Wajua, kando na uvuvi ambalo ni backbone ya uchumi ya kaunti ya Homa Bay, sisi kama wavuvi tuna mambo mengi ambazo tunazifanya kwa hili blue economy sector, na moja ya hayo ni michezo ya kibaharini.
Asante. Hapa tutakuwa na michezo ambayo itafanyika katika eneo hili muda chache kutoka sasa, kutoka eneo hili la Ziwa Victoria, kaunti ya Homa Bay. Kwako Mashirima.
Naam, shukran James Latano akiwa anatupatia taswira ya shughuli ambazo zinaendelea katika pembe moja ya kaunti hii ya Homa Bay, na ni kaunti ambayo ina sehemu kubwa zaidi ya Ziwa Victoria kati ya zile kaunti ambazo zinapakana na Ziwa Victoria. Na bila shaka mtazamaji, bado tutakuwa tunakupeleka katika sehemu mbalimbali za kaunti hii ya Homa Bay pamoja na kaunti zingine katika taifa hili la Kenya, ili tuweze kuangazia ni matunda gani ambayo yametokana na ugatuzi tangu uanze kutekelezwa mwaka wa 2013. Na tutakaporejea kutoka mapumziko, tutakuwa tunaelekea katika chuo kikuu cha Tom Mboya ambapo kuna hafla ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana, ambapo kuna mazungumzo yanayoendelea kati ya vijana kutoka maeneo manane ya taifa hili, yale maeneo ambayo kitambo tulikuwa tunayaita provinces, na wako hapo na mazungumzo vijana hao pamoja na maseneta Kajwang' pamoja na mbunge wa Homa Bay, wa Homa Bay mjini Peter Kaluma, na Crispino Otieno yuko huko. Tutakaporejea atakuwa anatupa maelezo zaidi ya jinsi hali inavyoendelea, lakini kwa sasa tupumzike kidogo tu, tutarejea hivi punde.